Na nimewahi kusoma vitabu vingi vinavyohusiana na mambo ya fedha na utajiri, lakini naweza kusema kitabu cha Millionaire Next Door kilichoandikwa na Thomas Stanley mwenye PhD na William Danko mwenye PhD pia ni kati ya vitabu bora kabisa ambavyo nimewahi kuvisoma. Nadhani tofauti kubwa inatokana na kweli kuwa waandishi hawa hawajaandika tu mawazo yao au uzoefu wao, bali kitabu chao kimetokana na utafiti wa kisayansi. Pamoja na mambo mengi waliyozungumzia, ningependa ni kushirikishe mambo 9 kwa ufupi sana ambayo nadhani yatakusaidia pia. Kumbuka kuwa mamilionea tunaozungumzia hapa ni wa dola za Kimarekani na utajiri tunaozungumzia ni worth na sio rich. Worth ni kipimo cha kwamba unaweza kukaa muda gani bila kufanya kazi na kuendelea kuishi maisha unayoishi sasa bila kupungukiwa. Namba 1, budget. Nilishangaa sana niliposoma jambo hili. Fikra za wengi ni kuwa unapokuwa na pesa nyingi basi huhitaji bajeti ya fedha zako. Cha ajabu walichogundua ni kuwa familia ambazo zilikuwa zinaangukia katika kundi la matajiri zilikuwa zina bajeti ambayo ilishirikisha mume na mke. Familia za matajiri zinaweza kusema zinatumia kiasi gani kununua nguo kwa mwaka, chakula, nyumba na kadhalika. Kwa upande mwingine, familia ambazo si za matajiri huwa hazina bajeti kabisa za matumizi yao na hakuna mfumo wa kufuatilia nani ametumia nini katika familia. Namba 2 ni kuishi chini ya kipato. Ili kuweza kukusanya utajiri ni lazima mapato yako yazidi matumizi yako. Katika utafiti wao waligundua kuwa mamilionea wengi wanaishi chini kidogo ya kipato chao. Kwa maneno mengine, wanajitahidi kwa kila wanachoingiza waweze kuwa na akiba ya kuwekeza. Wanaendelea kuwa chini ni wale ambao kila wanachoingiza wanakula na hakuna wanachobakiza. Namba 3, hawaendeshwi na hadhi. Kitabu hiki kimeeleza kitu cha kushangaza kwa mamilionea wengi hawaendeshwi na maisha ya kupenda kuonekana na hadhi ya juu inayoambatana na matumizi makubwa ya pesa kwa ajili ya vitu vinavyoonekana kama vile nguo au magari. Cha kushangaza, mamilionea takriban asilimia 25 walikuta hawajabadilisha magari kwa miaka kadhaa, lakini wale wasio mamilionea huwa wanabadilisha magari takriban kila mwaka. Namba 4 ni kuwawezesha watoto. Tofauti kubwa ya mamilionea na wengine ni kuwa wao huwa wanawajenga watoto wao kupata tabia ya kuwasaidia kuwa mamilionea na sio kuwapatia pesa. Huwa wanawajenga kifikra kama vile kuwajengea uvumilivu, uaminifu, kufanya kazi kwa bidii na kadhalika. Wakati wazazi wasiokuwa mamilionea kazi yao ni kutoa misaada ya kifedha kwa watoto wao hadi wanakuwa wakubwa. Matokeo yake watoto wanashindwa kujenga tabia zinazofaa, na utafiti unaonyesha kuwa watoto hao hugeuka kuwa wakopaji sana wakiwa watu wazima, lakini mamilionea wao huwajengea tabia za kupata utajiri watoto wao ili kuweza kutengeneza utajiri wao wenyewe. Namba 5 ni wanasoma masomo gani? Mamilionea wengi walionekana wanapenda watoto wao wasome masomo ambayo hata ajira isipokuwepo wataweza kujiajiri. Kwa Marekani, watoto wengi wa mamilionea wanasoma sheria na uhasibu. Ingawa mamilionea hawa hawawapatii watoto wao pesa za kufuja za matumizi, lakini wako tayari kutoa gharama yoyote ili watoto wao wasome vyuo vikuu bora zaidi. Namba 6 ni kwa wanandoa wote. Wameelezwa kuwa katika utafiti wao, kama watu mko katika ndoa, lazima wote wawili muwe tayari kuishi chini ya kiwango cha kipato chenu na sio vinginevyo. Ikitokea mmoja hayuko tayari, basi inakuwa ni jambo gumu kulifanikisha. Namba 7 ni kufikiri na kupanga kuhusu kesho. Iligundulika kuwa mamilionea wengi huwa wanatumia muda mrefu kwa kila siku na kila wiki kufikiri na kupanga juu ya kesho yao katika eneo la fedha na uwekezaji. Hata hivyo, wengi wasio mamilionea huwa hawatumii muda wao kabisa kujipanga kuhusu kesho, wataongezaje kipato au namna wanavyoweza kuongeza uwekezaji wao. Wako tayari wakesha kwenye TV lakini hawana muda kupanga mipango ya kujiinua kiuchumi. Mamilionea huwa wana malengo yaliyo dhahiri sana kuhusu mbeleni, wanataka wafanikiwe katika mambo gani na kwa kiwango gani pia. Bwana, namba 8 ni uhuru wa kifedha. Mamilionea wengi kinachowatia hamasa kufanya mambo yao kwa bidii ni ili kupata uhuru wa kifedha maishani. Hata hivyo, wale wasio mamilionea kinachosukuma kufanya mambo yao ni ili waweze kulipia gharama za maisha zinazowakabili. Je, wewe unafanya unachofanya kwa lengo lipi? Namba 9 ni wanatenda wanachosema. Mamilionea huweka vipaumbele na mipango yao na kuishi kila wakati, lakini wasio mamilionea huweka mipango na hawana nidhamu ya kuishi kwenye mipango hiyo. Kifupi ni kuwa ukichunguza maisha ya mamilionea, matendo yao yanaendana na maneno na mipango yao, lakini wanaoahidiwa kuwa mamilionea huwa hawafikii malengo hayo. Kitabu hiki ni kizuri sana kwa mtu anayependa kujifunza matokeo ya tafiti. Kina namba nyingi zilizotumika na majedwali ambayo yanasaidia pia kuweza kuelewa ni kwa kiwango kikubwa. Ni vizuri kutambua kuwa wengi wanaonekana wana pesa huwa ni riches ila sio worth. Hiyo ndio maana wengi wakiacha wanachofanya hurudi kuwa maskini wa kawaida. Ni vizuri tujipange kuwa worth ili tuache urithi kwa watoto wetu pia, na kutakia mafanikio makubwa ya kifedha mwaka huu. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.